Naam, waziri wa fedha Henry Rotich alasiri ya leo anatarajiwa kuwasilisha makadirio ya bajeti ya shilingi trilioni 3 kwa mwaka wa kifedha wa mwaka 2019 mwaka 2020, huku kukiwa na hofu ya kuongezwa kwa ushuru kufidia bajeti hiyo. Hapa Citizen tumekuandalia matangazo maalum, lakini kwanza tuelekee majengo ya bunge ambako mwanahabari wetu Francis Gachrui anatujuza tunayotarajia. Francis.
Taifa letu na eneo la Afrika Mashariki kwa jumla wamekuwa wakisubiri kwa hamu na gamu swala nzima la kutueleza kwa kina Wizara ya Fedha ama Hazina ya Kitaifa, Waziri Henry Rotich akifika hapa mwendo wa saa 9 hivi, tuseme kama masaa mawili ambayo yanasalia, kuja kutueleza ni vipi ataweza kufadhili bajeti hii ya mwaka 2019 2020 ya shilingi trilioni 3.02. Kumbuka Rashid, tayari tunajua makadirio ya bajeti kwa sababu mfumo wa kutengeneza bajeti ulibadilishwa na katiba ambayo iliidhinishwa na Wakenya kwa wingi wa kura mwaka 2010. Hivyo basi tofauti na zamani mambo yalivyokuwa yakifanyika, kwa sasa tunajua yaliyomo kwenye hiyo bajeti, lakini tusilolijua kama taifa ni vipi bajeti hii itaweza kufadhiliwa, na hapo ndipo sasa kitendawili hicho kitakuwa kinateguliwa mwendo wa alasiri leo na Waziri wa Hazina ya Kitaifa Henry Rotich atueleze shilingi trilioni 3.02 zitatoka wapi, ni wapi kutaongezwa ushuru, ni wapi kutapunguzwa ushuru, ni wapi ama ni vitu vipi ambavyo awali havikuwa vinatozwa ushuru na sasa vitaanza kutozwa ushuru. Kumbuka halmashauri ya kukusanya ushuru nchini KRA inatarajiwa kukusanya ushuru wa shilingi trilioni 2 katika mwaka huu wa kifedha wa 2019 2020. Hivyo basi ni kibarua cha ziada kwa Kamishna Jenerali mpya James Githii Mburu kutafuta shilingi trilioni 2 hizi. Na vile vile kumbuka kwamba asilimia kubwa ya pesa hizi ambazo ziko kwenye bajeti hii zitakuwa zinaingia kwenye serikali ya kitaifa, shilingi trilioni 1.8. Na vile vile kumekuwa na utata wa kiwango cha pesa ambacho kinafaa kugaiwa serikali za kaunti 47. Na utakumbuka pia kumekuwa na majadiliano katika bunge la kitaifa na bunge la seneti kupitia kwa ile kamati ya uwiano. Mwenzangu Chemutai Goin amehudhuria kikao cha leo na atakuwa anatujuza hivi karibuni kuhusu ni yapi yaliyojiri katika kikao cha kamati hiyo, lakini maandalizi yamekamilika na linalosubiriwa kwa sasa ni kungojea tu Waziri Henry Rotich afike hapa aweze kulihutubia bunge kuhusiana na vipi atakavyoweza kuwa anafadhili bajeti hii ya mwaka 2019 2020. Sasa wacha ni elekee moja kwa moja hadi kwa Chemutai Goin ili azungumze na mmoja wa wale ambao walikuwa kwenye kamati hiyo ya uwiano, atueleze kwa nini wabunge walikosa kuelewana. Kwako Chemutai.
Asante sana Francis Gachrui. Kama ulivyosema, mkutano wa kamati ya uwiano, kwa kimombo tunasema mediation committee, tuna taarifa kuwa mazungumzo hayo yamefeli, huku ile kamati ambayo wawakilishi wa bunge la kitaifa National Assembly na wale wa seneti wakikosa kuafikiana kuhusu pesa ambazo zinafaa kupatiwa serikali za kaunti. Tutakumbuka kwamba wale wanaowakilisha bunge la seneti wanasisitiza kuwa kaunti zinafaa kupatiwa pesa zaidi. Wamesisitiza kuwa wanataka bilioni 327, nao wale wa bunge la kitaifa wanasema kuwa pesa hizo hazipo na wanataka kaunti zipate bilioni 316. Na sasa mazungumzo hayo ingawa yalikuwa yanaendelea yamefeli, na tuliona jana kuwa bunge maseneta walisema kuwa pesa hizo hawatakubali kusukumwa na bunge la kitaifa kuwa wanataka kaunti zipate pesa zaidi, na tuliona jana pia wakisema kuwa mazungumzo hayo hata yakiendelea na wakakosa kuafikiana na waziri wa fedha Henry Rotich akija hapa kuwasilisha makadirio ya bajeti, basi hayo yatakuwa kinyume na sheria kwa sababu watakuwa wameafikiana kwa mambo ambayo hawajapata pesa taslimu ambazo zinafaa kupatiwa kaunti, wakisema kuwa mpaka waelewane kuwa pesa zipi zitapatiwa kaunti ndipo watakapo afikiana na pesa na bajeti basi inaweza kuwasilishwa hapa bungeni. Na sasa akiungana nami ni mbunge wa Kitui West, Kitui Central, Daktari Makali Mulu kutueleza kwa kifupi utueleze ikiwa mazungumzo haya yanafeli basi nini itafanyika?
Central, Kitui Central. Ya, asante sana Chemutai. Ukweli ni kwamba kama vile umesema, Mazungumzo yameisha, hatungekubaliana, na sababu kuu ilikuwa ni hizo, kama vile umesema, mambo ya pesa, kwa sababu Senate wanataka tupeane pesa nyingi, na sisi kama wabunge tunasema tungekuwa tayari kupeana kama bilioni 316. Na sasa kwa sababu hiyo imefanyika, kuna mambo kama matatu itafanyika. Jambo la kwanza ni kwamba sasa county governments hawawezi wakamaliza zile budget zao, kwa sababu hiyo ndio sheria inawapatia ile ruhusa ya kutengeneza budgets, na ile hiyo itamaanisha ya kwamba basi kwa sababu hata tengeneza budget zao sikamilike, basi National Treasury kisheria inatakiwa sasa iwe unawapatia advance kind of payments to the county governments mpaka sasa sheria tutengeneze. Jambo la pili, sasa mbunge ni lazima sasa National Assembly ni lazima ianzishe ile bill again. Sasa kwa sababu hiyo imeanguka, tutaanza tena ili tuweze kuendelea mbele. Na kuna mazungumzo ya kwamba kwa sababu hiyo imeanguka, labda county government zitaumia. Hiyo si ukweli. Ukweli ni kwamba National Treasury itapeana advances, inaitwa sijui advance kwa Kiswahili tunasemaje, but they will be able to issue advance to the county governments to operate. So generally Kenya should not really get so much worried that the mediation process has failed and then we are going to have a kind of a crisis. There is no crisis. Things will continue. But I think itakuwa ya jambo la maana sana. National Assembly tuanzishe mara moja tena, tulete hiyo bill kwa mbunge, na tutawasihi pia ndugu zetu wa Senate. Kwa sababu ni lazima pia hiyo bill itaenda Senate tena. Tutawasihi kwa sababu tumekuwa na mazungumzo marefu sana na tumeongea vitu nyingi sana. Waweze kuangalia kwamba yale mazungumzo tumekuwa nayo, bill ikienda kwao tena, tusije tukaingia tena another mediation process ya kuharibu. Na ukweli ni kwamba shida ile kubwa ni Chemtai, umeona ya kwamba saa ingine counties wanapewa pesa lakini inakuwa ngumu sana National Treasury kupeana ile pesa yenyewe, what we call exchequer releases. Ya kwamba tumesema kwa makaratasi tutapeana 300 billion, lakini unakuta wanapewa kama 200 billion, hiyo ingine haifiki. Na mimi kama mwanauchumi, maoni yangu ni kwamba ni heri counties wapewe ile pesa, ukweli wataweza pata. National Treasury itakuwa na uwezo wa kupeana pesa iende kule. Na hii isionekana kwamba kuna mbunge yeyote hataki counties wapate pesa. Sisi wote ni wana Kenya, tunatoka kwa counties. Tungependa counties zetu wapate pesa hata nyingi, lakini ukweli ni kwamba huwezi peana ile pesa ambayo iko. Na Wakenya ni lazima pia wajue ya kwamba katika hii budget tumekopa kiasi ya bilioni 607. Kwa hivyo tunapoendelea kuongea mambo ya kuongeza pesa, pia inamaanisha tupandishe pia mkopo. Na hiyo ni kumaanisha Wakenya wataendelea kulipa. Na mimi nimekuwa nina jambo moja linanisumbua sana, ile kwa Kiingereza tunaita intergenerational equity. Ya kwamba leo tutakopa sisi wale tuko mimi na wewe, lakini watoto wetu na wajukuu wetu watakuja kulipa. Na ni lazima tuchunge hiyo pia, tusije tukawafanya wajukuu na watoto wetu wakakuta kwamba kiuchumi tumeharibu nchi kabisa. Kwa hivyo maombi yangu ni kwamba tuna maombi ya kwamba tutazungumza tena, bill leader of majority ataleta na tutajadiliana tena iende Senate. Kwa hivyo
Ikiwa mswada huu ama bill unavyosema itawasilishwa tena bungeni, itachukua muda gani?
yes. Unajua haitakiwi kuchukua muda mrefu. Ukweli ni kwamba hata wiki moja tunaweza maliza, lakini sasa kama vile nimesema, sisi tunaweza maliza kama National Assembly, na lazima ikienda kwa Senate nao pia malize. Lakini unajua sasa zile vitu tulikuwa tumeweka pale pia, ile bill itatoka National Assembly, labda sasa itakuja na ile msimamo ya National Assembly ya 316. Sasa sijui kama ikienda Senate pia nao wakikwama 327 billion, basi kuna chance ya again mediation.
Tuliona jana maseneta wakisema kuwa kuwasilishwa kwa makadirio ya bajeti hapa bungeni pasi na kuelewana kuhusu pesa ambazo zinaenda kaunti ni kinyume na sheria. Je, Rotich amekiuka sheria kuleta makadirio hayo bungeni kabla hawajaelewana?
Hiyo si ukweli. Ni lazima tuambie Wakenya ukweli. Ukiangalia katiba kipengele ya 218 inasema miezi miwili kabla mwaka unjaisha, financial year injaisha, kutaletwa bungeni Division of Revenue Bill na County Allocation of Revenue Bill, ile kara. Na ukienda kipengele 221 inasema miezi miwili kabla ya financial year kuisha, waziri wa fedha ataleta bungeni national estimates, which means itaweza letwa siku moja.
So mambo ya kusema ati kuna sheria inafunja, hiyo si ukweli. Hakuna precondition ya kwamba ni lazima division of revenue ipitishwe ndio SMS sijadiliana kwa mbunge. Hiyo hakuna sheria.
Asante sana daktari.
Asante sana, nimeshukuru.
Tutaendelea kuwapa taarifa zaidi kuhusu mazungumzo hayo ya kamati hiyo ya uwiano, tukiweza kupata zaidi ni yapi ambayo yaliafikiwa kule, na sasa senators ama maseneta sasa wana mpango gani kwenda mbele kutatua swala hili, ili pia serikali za kaunti, tumeona magavana wakilalamika kuwa hawana pesa. Tutaona jinsi mambo haya yatatatuliwa. Mwenzangu Francis Gachuri ataendelea kuwapa taarifa zaidi kuhusu yale tunayotarajia hapa leo bungeni wakati Waziri Henry Rotich atawasilisha makadirio ya bajeti. Kwako Francis.
Naam, asante sana Chemutai Gwin hapo na mazungumzo na Makali Mulu, mbunge wa Kitui ya Kati. Na hapa sasa ninaye mbunge wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa, Kimani Ichung'wah. Na sasa sitamuuliza hayo maswali ambayo Makali Mulu ameweza kuyazungumzia. Sasa tujadili bajeti nzima kwa jumla. Mheshimiwa Ichung'wah, kwa sasa Wakenya wanajua makadirio yaliyomo kwenye bajeti hii, lakini swala ibuka ni bajeti hii itafadhiliwa vipi? Pesa zitatoka wapi? Shilingi trilioni 3.02 kufadhili bajeti hii. Na la pili, bajeti hii si kubwa sana kiwango kwamba hatuwezi kukopa. Je, ni ile tunasema kwa kimombo living beyond our means?
Kwanza kabisa, swali la kwanza hilo ndilo jibu ambalo waziri wa fedha Henry Rotich atakuja kujibu ndani ya bunge leo alasiri mwendo wa saa 9:15 hivi atakuja kulijibu hilo swali. Ndio makadirio ya ukusanyaji wa ushuru ambayo atakuwa akitusomea, atuambie mpango ya serikali ya kukusanya ile pesa ambayo itagharimia bajeti ya mwaka ujao, fedha zitachangishwa namna gani. Mambo ya bajeti kuwa kubwa, ni kweli bajeti ni kubwa na fedha zitatoka kwa ushuru. Kuna kiasi fulani kama bilioni 607 ambazo zinakadiriwa kuwa zitatoka kwa mikopo na wafadhili wengine. Kwa hivyo ni budget ambayo itaweza kupata fedha hasa kutoka kwetu kwa njia ya ushuru. Tunatarajia leo alasiri waziri ataweza kutuambia ni mikakati gani ambayo wameweka kama wizara pamoja na Kenya Revenue Authority kuhakikisha ya kuwa yale makadirio yaliyo ya karibu trilioni 2.1 ya fedha ambazo tutaweza kuzikusanya hapa nchini, wataweza kuzikusanya kwa njia gani, sheria gani itabidi bunge libadilishe, tukaze mshipi wapi. Kwa hivyo hayo tutaweza kuyajua leo masaa ya saa 9:30 kwenda saa 10:30.
Nyinyi ndio wakilishi wa wananchi. Mwenzangu Rashid Abdalla anauliza, kwa sababu bajeti hii mnasema ni kubwa na itabidi tufunge tukaze mshipi zaidi, kama serikali itakuwa inakopa humu nchini shilingi bilioni 289 hivi, ni kumaanisha mimi na Wakenya wenzetu tutakuwa tunashindana na serikali kukopa humu nchini?
Kweli kuna yale mashindano kati yetu kama wananchi na serikali, lakini kumbuka pia bunge liliweza kupitisha mswada ambao ni wa interest capping, ambao unahakikisha ya kuwa hatupitishi riba ya 14%, na hiyo sheria bado iko inakarabatiwa kidogo kulingana na ile judgment ya mahakama ambayo ilifanyiwa mwaka huu, na tukapewa muda wa mwaka mmoja. Kwa hivyo kati ya sasa na mwisho wa hiyo mwaka mmoja ambayo mahakama ilipeana, tunafanya ukarabati kuhakikisha ya kuwa kwanza kabisa tunawakinga wananchi dhidi ya riba ambazo ni kubwa sana. La pili, serikali ina jukumu, na hilo tumeweza kama wabunge kuambia Wizara ya Fedha ya kuwa ni lazima tuangalie jinsi tutakavyoweza kukusanya ushuru zaidi kutoka nchini ili serikali iache kushindana na mwananchi mwenye anafanya biashara kwa kukopa pesa humu nchini. Kwa fikra zangu mimi mwenyewe, ile tunaita kwa kimombo my own personal views, ni ya kuwa ingefaa zaidi, na najua hilo ni jambo ambalo Wakenya wamekuwa wakijadilia, ni vyema zaidi kama tungeweza kukopa pesa kutoka nje kuliko kukopa humu nchini. Kwanza ukumbuke zile ambazo tunakopa nje, nyingi ya hizi fedha ni concessionary interest rates ama riba ya chini kabisa kuliko humu nchini. Unaona kama Eurobond tuliopata juzi haipitishi riba ya 7%. Kwa hivyo ingekuwa vyema zaidi kama tungeweza kukopa fedha nyingi zaidi kidogo kutoka nje, ili hapa nchini tuache wanabiashara wang'ang'ane na kukopa fedha ambazo ziko humu nchini.
Aha. Na la mwisho.